Kwanza kabisa niweke wazi na ninataka IGP afahamu na mkurugenzi wa usalama wa taifa afahamu kwamba jeshi la polisi Arusha linafanya kazi ya Chama cha Mapinduzi, ni uenezi wa Chama cha Mapinduzi. Toka kampeni hizi zimeanza, matukio ambayo watu wetu wamefanyiwa ya kinyama, kuvunjiwa gari, kupigwa na mapanga, kutolewa ngeu, tuna RB zisizopungua 9 na watu hao wametajwa kwa majina, wametajwa, wanajulikana kwa sura. Hakuna mmoja ameshawahi kukamatwa na kuhojiwa na jeshi la polisi dhidi ya mambo haya yanayokiuka utaratibu wa sheria katika taifa letu. Nimempelekea mkurugenzi wa usalama wa taifa leo message na IGP nimempelekea message ya kwamba hali ya Arusha ni mbaya. Maelekezo ya watu wanakaa na wauni, wanapanga maelekezo mabaya. Hata leo tumekuta gari watu wa idara ya usalama wa taifa wanapanga mambo ya ajabu kuhusu uchaguzi siku ya Jumapili. Na hii inawapa confidence sana sana Green Guard. Kama wanapigwa, wanapiga au wachukuliwe hatua, wakizalilisha au wachukuliwe hatua. Maana yake wasiwasi wetu kama viongozi ni kwamba wananchi wetu wanaanza kuvunjika moyo, wanaanza kuona jeshi la polisi kwamba aliweze kudhibiti hali ya usalama, na naamini kwamba pamoja na hekima na busara ambazo tulikuwa tumetumia za kujaribu kurudisha hasira zao chini, naamini iko siku tutashindwa ama watatupuuza, kwa sababu wanaumia, wanatoka damu, wanapata majeraha ya kudumu, na wanafanya hivyo, wanatembea mjini. Kuna mkakati umepangwa mbaya sana kwenye kata hizi. Wamesema watachukua kata hizi kwa nguvu. Sio jambo baya, wanaweza wakajaribu. Jumamosi katika ngome ya Chadema iliyo kata ya Murieti, baada ya mkutano wa kufunga kampeni jioni wa Kinana, Green Guard wameelekezwa na kiongozi mmoja wa mkoa waende kwenye ngome ya Chadema, waje wafanye fujo, wawapige, wawasambaratishe, ili hiyo ngome isitumike Jumamosi kama mahali, Jumapili kama mahali pa kuratibu uchaguzi. Green Guard, IGP Dr. Kapilimba, mkurugenzi wa usalama wa taifa, hatutakimbia nyumbani kwetu tena. Tumejaribu kueleza vilio vyetu kwenye vyombo vya habari na tunaonekana wajinga. Hatutakimbia nyumbani kwetu, hatutakimbia ofisini kwetu, tutakaa tusubiri kuvamiwa. Nimepeleka message pia kwa RPC, lakini tunaandika barua leo kwa sababu pengine message hizi zinaonekana ni message za kipuzi tu, kwa sababu ni message kwa njia ya simu, lakini tunamsii mkuu wa mkoa kumwambia kwamba asisubutu hata kidogo. Anaweza akawa chanzo kibaya sana cha machafuko katika taifa hili, kwa kufikiri kwamba askari walioko nyuma yake na mipango ya gizani na mikakati anayofanya wakati amezungukwa na bunduki, akafikiri kwamba inaweza ikampa uimara sana katika uhalifu anaotaka kufanya. Kwa hiyo ndugu zangu, tumeweza kuambia kwamba malalamiko yetu yana msingi sana. Hatujui sasa tunafanya nini. Ndio sababu hata watu wetu wengine wanaopigwa hawawezi tena kwenda polisi kushtaki, hawawezi kwenda mahali popote kwenda kutoa taarifa. Polisi wameonekana kabisa kupendelea Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi kimeshindwa kampeni mkoa wetu wote huu. Hawawezi kufanya kampeni kwa sababu wananchi wamewakataa. Na badala kazi ya jeshi la polisi na usalama wa taifa ingekuwa ni kulinda usalama ili game hii iwe fair kwa watu wote, sasa wamekuwa biased. Ninafikiri kwamba namuomba Mungu sana uchaguzi uende kwa haki na usalama siku ya Jumapili. Ninawataka vijana wetu, wanachama wetu wote wa Chadema katika jimbo hili na katika mkoa mzima, nafikiri wataongea wenzangu baadaye, viongozi wenzangu, wawe wapole, wasilipize kisasi cha damu, lakini wasio wajinga wakauawa kwa mapanga huku wamepigwa kwa mapanga huku wakiwa wamepiga magoti. Jumamosi mkakati umepangwa na kuratibiwa na kupewa confidence. Wauni hao wako kwa mtu anaitwa Makongoro na biashara na mipango hiyo inaendelea kufanyika. Jumamosi jioni tutawasubiri. Karibuni sana Ngome, tutakuwepo muda wote, tutawasubiri. Njoo na mapanga, njoo na bunduki, mtatukuta, hatutakimbia makazi yetu. Mungu awabariki sana.
Usisahau kusubscribe Chad Online TV.